Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea nyiradi ya kuweza kufanya kama una tatizo la kuota usingizini unafanya jimaa, yaani unafanya mapenzi katika usingizi. Inshallah, mara nyingi sana inakuwa ni vitimbi vya majini, haswa ni jini mahaba ndiye anayesababisha hivyo vitimbi. Baada ya kusoma nyiradi zako za kawaida unapoenda kulala kama Ayatul Kursiyu, Suratul Ikhlas, Falaq na Suratul Nas, pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kusema inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kwa sababu ukisema inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, kama usingizi wako kuupata ni tabu, inakuwa ni rahisi, usingizi utakuja kwa haraka sana. Basi baada ya kufanya hizo nyiradi, unatakiwa uongeze hii nyiradi ya kujikinga wewe na ndoto za kufanya jimaa au mapenzi katika usingizi. Basi hizo ndoto utajikinga vipi? Unatakiwa usome Suratul Tariq kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 10. Suratul Tariq kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 10 usome kwa idadi ya witri. Kama sio tatu usome saba, au kama vipi, hiyo Suratul Tariq unaweza ukaisoma mara tatu au mara saba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndoto za kufanya jimaa au mapenzi katika usingizi zitakuwa ni zenye kuondoka inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.